Sura.
Bibi, samahani. Mimi bwana, hii safari imebidi niende.
Sasa unaenda unarudi lini?
Sikawi.
Hmm.
Ah, dadi ni aje?
Safi mambo.
Kwani unaenda safari?
Nikueleza vile nilivyokueleza jana.
Ah, unamaliza siku ngapi basi?
Ndani ya wiki mbili tatu hivi, chelewa sana.
Ah. Ah.
Naenda kikazi bwana.
Ah, dadi wewe unipange basi.
Usijali, nishaongea na mama yako, atakupa.
Eh. Na usinicheze mamu.
Aize.
Ah, ah, siwezi, si unaelewa.
Ah, sawa, poa dadi.
Sikupelekangi vibaya.
Naye wewe tafadhali saidia mama yako kazi na uchunge duka, uchunge biashara, au sio?
Safi basi.
Sitaki maneno mengi kusikia na nini.
Hautasikia.
Eh?
Hautasikia.
Haya bwana.
Sawa.
Vile tumekuambia utachukua kwake, eh?
Naweza. Safi.
Haya bwana. Asante, asante.
Poa poa.
Haya. Cha urembo. Mimi bwana, tafadhali naomba sasa niende ni waiwai.
Mm. Okay. Mm.
Maana pale unajua pia vile magari pia unaelewa.
Naelewa.
Aha.
Mm.
Sasa bwana, tafadhali wewe baki salama, nitakupigia simu.
Mm. Sawa, si mimi nakutakia safari njema.
Na mie nakutakia kila laheri, ubaki salama, Mungu awalinde hadi nitaporejea.
Okay. Mm. Okay. Sawa pia wewe.
Asante.
Okay, bye.
See you. Asante.
Safari njema.
Ah.
Okay.
Alafu si nimefurahia by the way vile umekam this time and thanks for the gift.
Kweli?
Mm.
Yaani mbona nakwambia kwamba mimi nafurahia sana kwa sababu kwa kusema kweli wewe ni mtoto ambaye uko na heshima na vile vile wanipenda.
Mm. Mm. Sana. Si unajua
Nakufanyia mengi. Hii ni kionjo tu.
kweli kama gani?
Mimi lengo langu kuu ni kuwekea biashara.
Eh, napenda biashara ya cosmetics, mafuta hivi, aki ukiniekea hiyo mimi I'll be grateful kabisa.
Yaani nataka vipodozo, vipodozo zo.
Eh, vipodozi si unaniona tu hivi mimi.
Naona mtoto wa watu unaona, kwa hivyo unaua.
Eh, mm. Of course.
Kwa hiyo sasa mimi naomba kwenda kukoga.
Mm. Mm.
Niende nikoge.
Sasa alafu uchenji, unajua ulitoka kwa wife yako na hii sasa sitaki kuiona huku.
Lazima, lazima. Wewe unawacha wivu.
Mm. Sawa.
Sasa wacha nikakoge bwana.
Mm, poa.
Ah, surprise! Hi. Nipatie hata hug.
Hi. Hapana, ni aje uko aje?
Niko poa. Ni nini mbaya?
Eh, napendanga hii t-shirt eh. Alafu uko aje?
Hata hug.
Hapana, imagine mama alikuwa anakam.
Kwani kuhug tu hata yaani tu nikikuhug hivi anaingia?
Anakuja in the next 10 minutes. Anakuja hapa, hapana mamangu anakam na sis. Alafu si unajua tu si nitakuita weekend.
Ai. Hapana, hapana.
Hapana, cheki.
Ah ah.
Fanya hivi, fanya hivi.
Ni nini?
Si wacha nikupikie Friday, alafu uspend huku Friday, Saturday na Sunday.
Hapa ni kama kwangu.
Ni kama kwako najua. Imagine in fact hata wewe ndio ulinibaia hii hata nimemaliza kukunywa saa hii.
Hey. Niambie una joke.
Eh? Ah, si ati na joke.
Niambie una joke.
Fanya hivi, ona.
Uko serious? Ai, hapana. Dad. Niaje dad? We, ile aerial nimekuwa na fix fix. TV imeanza kuona poa.
Eh?
TV imeanza kuona poa.
Eh, imeanza kuona poa.
Sikiza.
Eh. Asante huyu atakulipa hiyo do. Si ni umeniambia ni 200 bob. Utamlipa 200. Tunaona hatujaona TV.
Shara. Ni nini unataka hapa?
Na, nilikuwa nimekuja gas.
Anatengeneza aerial ya TV. Ah, babe, relax. Si unaona
Shara.
Dad, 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 angalia.
hatuko tunaona TV.
Sikiza, sikiza, sikiza. Nimewakuta mnashikana shikana hapa kimahaba.
Shikana shikana na
Hapa ni
Hapana, si hivyo, si hivyo.
namwambia na cheki cheki.
Ariel ni mikono.
Hey, hey.
Ariel ni mikono.
Sikiza nikwambie.
Gas, dad, dad, gas, gas.
Gas ni mikono.
Ah, ah, relax, relax, relax. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Nakwambia si unaona tuko tunaona TV. Ni huyu jamaa alikuwa na nimemshika mkono kwa sababu anasema haizi enda bila do leo na ni 500 na sina.
Wamfahamu huyu? Wamjua? Wamjua huyu?
Jamaa wa area.
Jemo Ariel.
Mm.
Ah. Wewe nakuuliza hapo umefuata nini hapa?
Dad, hii ndio wiki 2 weeks safari. Hapa ndio 3 weeks safari ulikuwa umeenda. Hii ndio safari sasa. Hii ndio safari sasa. Hapa ndio safari sasa.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Hapa ndio safari sasa. Hakuna kitu kama hiyo. Hii ndio safari.
Unajua mimi sikiza nikwambie wewe.
Hapana. Hakuna dada, hakuna kitu kama hiyo. Umeniambia namna gani? Ulituambia nani ukitoka home?
Sikiza.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa nakwambia hivi. Unaona?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ulichoona na macho yako mdomo isione. Na nakwambia hivi. Enda nyumbani na kuja. Na usisahau. Sawa?
Mimi nina zawadi yako nimekuletea. Bonge la zawadi mwanangu. Babako amesafiri, babako amechoka, babako ameenda kazi ya mbali. Na unajua vizuri sana wewe kazi yangu. Kwa hiyo wewe fanya hivi. Nenda nyumbani kwa mama yako msaidie kazi nini, nakuja.
Hii mpaka mama ajue. Hakuna dadi hiyo mpaka mama ajue.
Nilikuahidi zawadi?
Hapana.
Unataka zawadi ama hutaki zawadi?
Hapana, hii mpaka mama ajue. Hii mpaka mama ajue.
Sana. Sana. Naomba usikize.
Hii mambo lazima mama ajue. Hii mimi siachi hivyo.
Listen. Oya, mimi nakupatia zawadi, bonge la zawadi mwanangu.
Mpaka mama ajue, mpaka mama ajue.
Hapana, wewe nitakuletea. Na wewe.
Hakuna kitu. Nakwambia ulikuja hivi kutoka jana usiku. Umeona tumeona ile TV kweli? Hatujaona TV kutoka jana. Huku niuliza kwa nini? Nilikuwa natafuta mtu wa kutengeneza hilo na nilikuwa nimemwambia leo. Sasa sikuwa najua mpenzi wangu, lakini sikuwa najua anakuja leo. Alafu sasa nilikuwa nimemshika mkono kwa sababu nimemwambia akujie do next week. Alafu anakataa.
Kwa ufupi
Sasa hiyo conversation really naweza fanya nini na kijana mdogo kama huyo?
utakumwambia.
Look at me.
Una hakika
Yeah, zile pesa umenipea alafu kijana mdogo kama huyo nifanye nini na yeye?
ulikuwa mwanangu nakwambia kwamba roho ilipasuka.
Of course. Ah.
Mimi
Oh, utu tu vijana tudogo tudogo tu ni mimi.
mwanangu, na unajua vizuri ni mwanangu alafu
Huu ndio ndume. Si ndio? Eh, huyo mtoto wa kutengeneza area.
kwa hivyo yeye alikuwa amekuja kukununua.
Anatengeneza area, unanitengeneza. Si ndio?
Lakini hapo umenipeleka, nakwambia umenipeleka Simayo.
Ni ukweli. Siwezi kudanganya wewe, mbona nikudanganye wewe? Unanipa kila kitu, unalipa nyumba, unanifanyia shopping, nywele.
Ndio nilikuwa nashangaa. Mimi kodi ya nyumba nakulipia, mavazi angalau vile nilikuvisha mtoto wa watu.
Wewe ndo mwanaume. Hao watoto wadogo wadogo mimi sina haja na wao.
Na isitoshe ni mwanangu huyu.
Unanibeba hivyo?
Huyu ni mwanangu.
Mimi siwezi. Ni wewe natambua.
Sasa unajua itabidi niende nyumbani kwa sababu unajua pale anaweza haribu maneno.
Oh, bibi yako. Si ndio?
Anaweza akaenda akamwambia mimi nilipokuwa unajua do wacha nikavae kule chumba cha kulala.
Shati umeweka wapi? Sawa.
Cha urembo. Wewe bana ushaniua.
Wewe mfuate before afike home.
Haya bana. Naja.
Amerudia nini?
Baby, baby.
Mambo.
Hii wacha tuache wasenshi kule wanajua ni pastor amekuja huku.
Yetu hapo.
Kumbe ni mhuduma.
Mambo. Nimekumiss.
Huduma nayo.
Uko aje?
Kukumiss nayo.
Wewe na hizi majacket.
Nakwambia sasa tutajulikana. Unajua kila mtu anajua mimi ni pastor. ABC.
Lakini si utoe hii saa hii si umefika.
How do I look?
Good as always.
Ehe. Lakini nimekumiss.
Pia mimi nimekumiss. Umeniletea nini?
Kila kitu na unajua moyo wangu kwako ni kwako.
Kila kitu gani na sioni kama umebaki, tumebeba tu hii kitabu kubwa.
Si unajua mimi ni mtu wa M-Pesa. Hmm? Pesa wa kwani wanapa
Kwa hivyo niangalie dakika zingine.
kila kitu itakuwa sawa. Unaendeleaje lakini?
Niko poa.
Lakini nimekumiss.
Mambo tu zingine tu hapo but niko what?
Guess what? 2 days here.
2 days.
2 days.
Leo, kesho, siongeze siku nyingine moja.
Eh?
Zikuwa at least siku 3, si ndio?
Ibada yote naifanyia huku.
Alafu mi nataka saa ingine ile TBD nataka kama hii yako.
No worry. To import ama. To import ama.
Unatakaje?
Eh?
Unatakaje?
Tuta import.
Ukweli?
Yeah. How is you Aki?
Next month niko poa. Next month ni birthday yangu, so at least ikuje hiyo time, si ndio?
Kukumiss. Yeah.
Nimesahau.
What? What?
Usinyanyuke. Usinyanyuke. Okay. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu nakushukuru.
Ngoja, ngoja. Unashukuru Mungu gani? Who is this guy? Who nani?
Huyu ni
Who is this guy? Nyumba nimekuwa nikilipa, si ndio? Nimekuwa nikifanya everything, shopping, ABCD. Kila kitu nimekuwa nikifanya.
shopping.
Who is this guy? Huu ni nani?
Huyu ni wa
Speak out. Huu ni nani?
Wa Ariel.
Wewe unataka kufanya nini?
Wa Ariel. Sio?
Ariel.
Wewe, si huyu.
Wa Ariel eh?
Huu ni jamaa wa Ariel.
Eh.
Ariel sabuni ama Ariel what? Huu ni nani?
Wagasi, wagasi.
Si wa gas.
Eh.
Yeye ndiye anakuambia uniambie yeye ni nani?
Huyu jamaa hapana, huyu jamaa ameishi kunisumbua huyu jamaa.
Yeye ndiye anasema yeye ndiye anasema yeye ni.
Huyu jamaa ameishi kunisumbua.
Unamsumbulia nini mchumba wangu?
Anaishi kunifuata. Wacha
Sikiza, sikiza,
Ala,
nikwambie.
sikiza.
Nilikuwa nakwambia.
Abdalla, hata sikuwa nimekuangalia.
Umeacha kanisa na nani?
Wafanya nini huko Abdalla?
Umeacha kanisa na nani? Wacha nikwambie ukweli mjomba. Sisi wanaume wenyewe tumepotea.
Ngoja
Huyu mtoto hapa kibriti ngoma.
mke wako ashiriki kwangu.
Ndio maana yake mjomba. Alafu wewe angalia baba, umebeba Mungu kwa mkono, unatembea na Mungu, unatembea na Yesu.
Abdalla,
Umemwacha sasa chini.
sijamweka chini.
Oh, umemweka wapi? Rohoni.
Mi pia ni mwanadamu.
Ehe.
Ijapokuwa tuwabeba Mungu, tuwabeba neno lake, mie pia ni mwanadamu. Lakini kuulize Abdalla, pole sana.
Naam. Sikiza.
Pole, sikujua ni wewe.
Kaa chini kwanza nikwambie kwa muktasari. Kwa muktasari.
We, keti hapa. Keti hapa kwa sababu hatutauana juu yako.
Kibriti ngoma, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Hatuwezi.
Waona bwana, nataka kukwambia ukweli. Hii ni nyumba ndogo ya kwangu.
Pia mimi ni nyumba ndogo ya kwangu.
Toba. Huyu mimi nakwambia wallahi tena mimi nimedanganya mke wangu, familia yangu ya kwamba mimi nenda safari wiki ngapi?
Tatu.
Wiki 3. Kukuja hapa wakati nimeenda kukoga, mimi napata huyu. Kijana wangu.
Hapana, huo ni wa Aerial. Ni wa Aerial.
No maana unasema aerial gas.
Ehe.
Aerial gas.
Nimempata akimpapasa jinsi anavyokupapasa wewe.
Yule kijana wako wamcheza baba na mtoto.
Kijana wangu amjua wewe.
Hapana, ni wa Aerial, ni wa Aerial. Huyo ni wa Aerial. Ni wa Aerial.
Bana,
Ni wa Aerial.
kwa bahati nzuri Mungu amefanya nijue, nikasahau simu ya kwangu. Ukuja napata wewe pia unahudumiwa.
Acha nikwambie kaka Abdalla, nyumba hii nalipa mimi.
Sasa nani analipa nyumba? Toba.
Kabla niende, nina huduma zangu hapa ambazo mi huwa nakuja hii, maana ni bebe hii Biblia. Unajua kila mtu pale anajua mimi ni mchungaji.
Sasa fungua roho baba.
Mimi hufanya shopping kwa hii nyumba na umpatia zaidi ya 40,000 every month.
Aya. Mimi nilikuwa katika harakati.
Kweli hiyo si kweli?
Muulize huyu kama mimi sina mpango kumwekea biashara na tayari nimepata nyumba na nikaweka Westlands. Muulize huyu. Anataka kuweka salon, vipodozi, auzie wanawake wang'are kama yeye.
Wewe ni mwanaume kama mimi.
Imenigharimu 1.8 million.
What?
Mimi hata receipt nikamwonyesha mwenyewe. Sikudanganyi.
Acha nikwambie ndugu yangu, pepo si ingine. Mimi si pepo, usinichukulie vibaya. Maana ningejua ya kwamba wewe mwenyewe huo unakuja huko ama kuna kitu inaendelea. Huyu kanidanganya kabisa ya kwamba kila kitu mtu ni mimi, kila kitu ni mimi. Hana mwanaume mwingine, hana chochote, hana nini.
Unajua
Na shaka umekuwa hapa kwa siku ngapi? Kwa maana umekujia simu.
mimi nakwambia nina biashara ya gasi. Sasa yeye ukuja kuchukua gasi. Wakati alikuja kwa duka akanipata mwanangu anarabua rabua macho. Unajua sasa bwana nakwambia kibriti ngoma ndio kazi yao. Mimi baba nikaisha nguvu. Ilibidi
Kaa hapa. Keti hapa.
baba unamweka karibu na mimi.
Tumuue ama tumfanye nini?
Samani, samani.
Tumuue ama tufanye nini? Ataka kunikosanisha na wewe, bibi yako kaabudu kwa katika madhabahu yangu, si ni kweli?
Toba. Ni ukweli.
Sasa nitaharibu kanisa, tutaharibu urafiki katikati yangu mimi na we. Na kila mtu kila mwanaume ana mahitaji, si ni kweli?
Mimi bana cha msingi.
Situmuue jameni, situmuue. Tufanye nini basi?
Sheria baba, sheria ni wewe keti, kibriti ngoma keti.
Tutazika. We keti hapa. Sitaki ajulikane. Hii kitu tunaweza fanya kisiri. Amekuwa akitucheza namna gani?
Baba, nakwambia kwamba mchawi analoga usiku, mchana anajua wanamjua nani ameloga.
Sasa tufanye nini kaka?
Ndio nakwambia kuna suluhisho.
What if huyu mwanadada kama ni mgonjwa? Ugonjwa huyo mimi nikauchukua, kaumpelekea mke wangu. Ndio huyo wewe umemchukua, kijana yako ndio vile.
Hapana. Tabani.
What if huyo kijana ana wasichana wengine kule nje, naamini hivyo. Familia yako imeisha, yangu imeisha, kijana yako ataenda kuambukisha magonjwa wale watoto wengine kule.
Hapana, hapana, sina ugonjwa. Sina ugonjwa, sina ugonjwa.
Tutajuaje unacheza aje?
Wewe daktari.
Tunajuaje kuna watu wangapi hapa?
Wewe daktari.
Nilipimwa, nilipimwa.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Huyu daktari wa huduma peke yake.
Kaa hapa.
Mimi nataka nikwambie jambo moja.
Nilipimwa.
Unatutibu ama watugonjeshe wewe?
Nilipimwa, sina ugonjwa.
Sikiza, umepimwa kwa mdomo.
Sina ugonjwa, niko sawa.
Umepimwa kwa mdomo.
Hapana,
Angalia vile ana mdomo amepaka mdomo utadhani kwamba amelamba damu.
Tufanyaje? Tufanyaje kaka?
Cha msingi mimi nataka kuambia hivi baba. Mungu hakuna dhambi Mungu asamehe.
Kweli hiyo najua. Tuongea naye kila siku, najua hivyo.
Na wewe ni binadamu unaweza ukateleza na kuteleza sio kuanguka.
Kabisa kama hivyo.
Mimi nimeharibu familia yangu kana Nuksura, nuksura niharibu familia yangu. Sijui mwanangu ataenda kusema nini kule. Ushaona bana, sasa hapo ndio dukuduku ya roho.
Alikuwa hapa ameenda.
Alimpata hapa akasema kwamba nenda kwambia mama yake. Mimi ikabidi baba nimhonge, nimwambie kwamba nitampatia zawadi, donge la zawadi, bonge hilo.
Tusitupe muda, tusitupe muda.
Sasa hiyo imeisha hivyo. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kuanzia saa hii badilisha mwenendo. Na mimi vile vile nibadilishe mwenendo. Tupende wake zetu, turudi nyumbani. Unaona bana? Na
Woi, heri mke wangu ule ninayejua.
huyu baba Kibiriti Ngoma huyu itabidi na yeye vile vile ajue kwamba Mungu yupo. Atafute mwanamume, akae na mwanamume, cha kukula kula kwa wanaume baba itamnyonga.
Pepo.
Mimi simu nilikuwa imenileta, hata kutaka nikubebelea Biblia, nitakubebelea hii Biblia baba Taban, Taban.
Twende, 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 twende. Na uharakishe kijana, sifikishe ujumbe kwa mkeo. Shindwe. Shindwe, hata Biblia yangu iko wapi?
Ashachukua nayo hapa.
Oi.